Shalom, shalom, shalom kaka na dada kutoka pande nne za dunia. Kaka na dada, habari njema ni hii, maana Yesu Kristo wa Nazareti hajabadilika kama maandiko asemavyo katika Waebrania sura ile ya 13 mstari yule wa 8. Yesu Kristo alivyokuwa jana, leo na hata milele, habadilike, na mkono wake upungukiwe, maana yeye apungukiwe na nguvu. Hiyo ndiyo habari njema kwa wewe ambaye ulikuwa unakata tamaa na kuona kwamba mkono wa Mungu hauwezi, na kuona kwamba Mungu hawezi kusaidia. Na ndio maana mtoto wa Mungu, basi kwa moyo mnyenyekevu ninakualika tuingie katika maombi na kualika katika muda na saha hii, ungana nami twende kuomba. Mkono wake ni mkubwa sana, mkono wake una nguvu, maana yeye hashindwe.
Unaishi Mungu, unaishi Mungu, unaishi, mkono wako ni mkuu sana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunao sababu ya kusema asante. Tunakushukuru kwa kuweza kuiona saa hii kila mahala alipo, maana ni kwa neema na rehema na fadhili zako zinazodumu. Tukubalie Jehova Jire, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tuanguke kifudifudi chini ya msalaba uliotukomboa, tukajinyenyekeshe, tunaleta mioyo yetu, tunaomba uweze upeleleza, angalia mmoja baada ya mwingine. Nasema mimi nipeleleze, angalia nivyo Bwana Yesu alivyosimama mbele zako. Angalia mawazo yangu, fikiria zangu. Tazama tena msikilizaji wangu, inawezekana nimetenda dhambi. Nasema nifinyange, nioshe, maana bila wewe siwezi. Na ithamani damu yako ya Getsemani kanioshe na kunitakasa, maana nifue kama vile mfuaji anavyofua nguo. Mimi nasema nifinyange. Hakika msikilizaji wangu tena nasema mfinyange mahali alipo, anatoa machozi analia, maana tunasema tufinyange kwa sababu maombi ya mwenye dhambi ni kelele, lakini kwa damu yako Bwana iliyomwanguka tunakuwa huru. Tunaomba hiyo damu iliyotiririka, maana wewe ni bomba itiririkavyo, maana wewe ni bomba isiyokauka, maana wewe ni kisima kisiyokauka. Achilia damu yako basi kanene mema muda na saa hii kwa ajili ya utukufu wako, ili uongezeke nasi tuweze upungua. Kwa damu yako Bwana Yesu, tuna imani umemuosha mmoja baada ya mwingine, na kushukuru kwa kumenitakasa na kunisafisha, maana niko mahali hapa tena sio kwa ajili mimi nionekane, ila wewe uonekane, wewe uongezeke nami nipungue. Na ndio maana ninakuomba basi achilia Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu, mwangaza, angazia kila mmoja muda na saa hii. Naomba fungua moyo wa msikilizaji wangu, ili ujumbe wa leo uweze kuleta mabadiliko, ulete tumaini mpya, ilete mmoja baada ya mwingine, ambaye yule aliyekuwa nakata tamaa, ambaye yule amekuwa amekufa moyo, ambaye alikuwa naona kama dunia imemwangukia, ili siku ya leo, ili ujumbe wa leo ulete mapya, ulete mabadiliko, ulete uzima katika muda na saa hii. Roho Mtakatifu, ninakuamini wewe ndio kiongozi. Roho Mtakatifu, nakutegemea kwa kila jambo. Karibu Roho wa Bwana, ongoza kama umekusudia kuongoza na kuamini. Roho Mtakatifu, milango ya kuzimu imefungwa muda na saa hii, mamlaka yote ya Ibilisi nimefunga kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyo hai. Amina. Karibu mtoto wa Mungu. Basi katika ujumbe wa leo, ujumbe wa leo unatoa katika Zaburi ya 145. Napenda nisome mstari wa 17 hadi mstari wa 20. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mwema, haki katika njia zake zote, ni mwema katika matendo yake yote. Mwenyezi Mungu yuko karibu na wote wanaomuomba, wote wanaomuomba kwa moyo monyofu. Huwapatia mahitaji yao wote wanaomcha, husikia kilio chao na kuwaokoa. Mwenyezi Mungu huwalinda wote wanaompenda, lakini atawaangamiza waovu wote. Hilo ndilo neno la Bwana. Neno la Mungu inatoka katika Zaburi ya 145 mstari wa 17 hadi wa 20. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa ujumbe huu. Neno la Mungu liko wazi. Neno linaanza kusema kwamba Mwenyezi Mungu ni mwema, haki katika njia zake zote. Maana Mwenyezi Mungu ni mwenye haki katika njia zake zote. Mwenyezi Mungu, maana kila analolifanya lote anatumia haki. Ni mwenye haki, ni mwenye hekima, ni mwenye mamlaka, ni mwenye upendo. Mungu katika haki zake zote zimetengenezwa, zimetekelezwa, maana zimetekelezwa. Kila anaolifanya lote limetekelezwa na ni mema. Mtoto wa Mungu, Mwenyezi Mungu yuko karibu na wote wanaomuomba kwa moyo ulio mnyofu. Tumsifu Yesu Kristo. Nimesema habari njema ni kwamba Yesu Kristo hajabadilika. Inawezekana unaona hali yako haijaenda kama vile kunaomba, lakini tuangalie watu wengi katika siku hizi wamekuwa na mazoea, maombi ya mazoea. Mimi nasema kila mama wa Kristo wa Jumapili, maombi ya mazoea. Naomba badilisha maombi ya mazoea, lakini ufungue moyo wa Roho Mtakatifu, maana Roho wa Bwana aweze kukuongoza siku kwa siku. Roho wa Bwana aweze kufunulia mbinu jinsi unavyoweza kuomba siku kwa siku. Kaka na dada, maana ninasema maombi ya mazoea ondoa kabisa. Kubaliane na Roho Mtakatifu. Kubaliane na Roho Mtakatifu. Maana kama tuikubaliana na Roho wa Bwana, Roho wa Bwana atatuongoza. Kwa sababu Roho wa Bwana tuliyopewa sio wa kututia hofu, sio wa kututia woga, sio wa kutuangamiza, lakini ni roho wa amani, ni roho wa furaha, ni roho wa kutuponya, ni roho wa kutuonya, ni roho wa kutufundisha. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu yuko pamoja na wale ambaye wanamuomba katika na moyo ulio mnyofu. Anaendelea kusema tena katika mstari wa 17, huwapatia mahitaji yao wote wanayomucha, wanayomheshimu, walio na hofu naye, wanaogopa dhambi maovu. Ndugu zangu, mara nyingine tunalia na kumwambia mbona Mungu hajibu? Mbona Mungu, ikiwa Mungu ni mwenye haki, maana anatekeleza haki, kwa nini? Mbona hajanijibu kama ninavyoomba? Yeye anajua mahitaji yako, anajua mahitaji yangu, lakini ni mwenye haki. Angalia na jinsi tena tunavyoomba. Wakati mwingine hatupate kwa sababu tunaomba vibaya. Maana nikisema tumeomba vibaya, inawezekana unaomba na bado hujaandaa moyo wako, na bado kuna mbaye muna shida naye, na bado kuna mbaye unasahabu. Ende ukaombe msamaha, fanya kitubio, tengeneza moyo wako na uanze kuomba tena, kuombea mahitaji yako. Endelea kudumu katika maombi, na kuna siku Mungu atakapoweza kukujibu kaka na dada. Haleluya.
Maandiko yanasema katika Injili ya Luka sura ya 18 mstari ule wa kwanza, maana Yesu akawaambia kwamba inawapasa kuomba. Akawaambia inawapasa kuomba bila kufanyaje? Bila kukata tamaa. Inawapasa kuomba daima bila kukata tamaa. Maana nataka nikwambie kwamba wewe ulikuwa unakata tamaa, endelea kuomba. Haijalishi unaona ulimwengu umekuangukia, haijalishi unaona vifungo, haijalishi unaona makuta, kuna wakati kuta zitaanguka. Ninakwambia kuna wakati kuta zitaanguka. Ukisimama katika maombi ya vita, ukisimama kuomba, ukiamka kuomba, ukikesha kuomba, asubuhi ukiomba, mchana ukiendelea kulia, na ukiwa umetengeneza moyo wako, maana maombi yako Mungu ataenda kuyasikia. Kuna siku Mungu atavumilia, atasema lazima nimjibu, lazima nimsaidie, lazima nimtawale, lazima nimuokoe. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini unalia? Yesu Kristo aliyotundikwa msalabani, Yesu Kristo aliyotufia msalabani hajabadilika. Yesu Kristo hajapungukiwa na nguvu, maana nguvu hazijaisha. Unawezekana wewe unagonjeka muda mrefu, unaona mbona Mungu nimemuomba, mbona hajanisaidia? Maana kuishi kumo katika mikono ya Bwana. Na tukiishi tunaishi kwa ajili ya Bwana, na tukifa ni heri. Lakini kama maandiko yanasema, heri wanaokufa katika Bwana, wakiwa wanaungana na Bwana, matendo yao, maana matendo yao ataandamana nao, atawasindikiza, ndiye atawafungulia wakati wa hukumu, kwa sababu kisha kifo ni hukumu, ni hukumu. Maana hakuna kujitetea tena. Lakini leo unausikia ujumbe, unaweza ubadilisha maisha yako, unaweza kuomba msamaha, unaweza kufanya toba na msamaha, unaweza kumrejea Bwana, unaweza kubadilisha maisha yako, unaweza kufungua moyo na Yesu anaingia ndani yako. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ndugu zangu, ni wakati umekwisha wa kuwa na mazoea. Ni wakati wa kuomba katika roho na ukweli. Mungu anawataka wanaoomba katika roho na ukweli. Usijivunie cheo uko nacho. Usijivunie cheo uko nacho, mamlaka uko nayo. Jivunie kama Yesu yumo ndani ya moyo wako na bubujika ndani yako. Kaka na dada, ni wakati wa kuweza kujirekesha, maana kujirekebisha na kumregea Kristo, na ndipo tutaona milango itafunguka. Kama vile Paulo na Sila walikuwa katika hatarini, walikuwa ndani ya gereza, lakini waliimba, walimsifu Mungu kutoka moyoni bila kuwa na lawama ndani ya mioyo yao. Waliomba wakaendelea kuwa na bidii ya kumsifu Mungu. Wafungwa wenzake walikuwa wanasikia. Ghafla milango, maana misingi ya gereza ilitikisika na milango ikafunguka, maana vifungo vikachanika, wakaweza kutoa katika vifungo hicho. Wewe ni kifungo gani unatembea nacho? Ni kifungo cha utasa, ni mateso, kwa sababu ni teso unafukuzwa, ni mateso ya ndoa yako, ni mateso hapo kazini, ni mateso ya watoto wako, ni familia, ni jamaa. Unasumbuliwa na wachawi, washirikina, mikutano inafanyika juu yako, maana unaenda na hofu na kuogopa. Maana yake kwa sababu bado muruhusu Yesu akuwe mlinzi wako. Maandiko yamesema kwamba hakika Mwenyezi Mungu huwalinda wote wanaompenda, huwalinda wote wanaompenda, lakini wataangamizwa waovu wote. Huwalinda wale wanaofanyaje? Wanaompenda. Atawalinda, atawapigania, atakuwa pamoja na wewe kama alivyokuwa pamoja na Petro, kama alivyokuwa pamoja na Elia, kama alivyokuwa pamoja na Paulo na Sila ndani ya jeri, ndani ya gereza. Haijalishi uko ndani ya gereza, umenyanyasiwa, mwachie Mungu, usinyamanze kimya, endelea kuomba, maana Mungu anapasua njia asipokuwa na njia. Ndugu zangu wa kaka na wadada, Yesu Kristo hajapungukiwa na nguvu.
Lakini tuangalie jinsi tuko tunaomba, tuangalie jinsi tunavyomtumaini, tuchunguze imani yetu, jinsi tunavyosimama mbele zake, tuchunguze jinsi tunavyoshikilia neno. Tunasikia neno lakini tunaliishi, maana tunaitiwa kuliishi lile tunaoliishwa, tunaolisikia, na mabadiliko yatakuwepo. Unalia kwa sababu ya kazi. Kazi zina nani? Kazi zina nani? Nani unayomtegemea? Nani anaweza kukupa kazi? Nani anaweza kukupa mtoto? Ni mganga wa kienyeji? Ni mganga wa kienyeji atakujalia mtoto, kupata mtoto ambao ni tasa? Yesu wa Nazareti hajapungukiwa na nguvu. Tumtumaini na tumwamini, naye atatupigania, atatusimamia, atatuokoa katika tabu, katika shida. Mitego ile ambayo anatutega wataiangukia wenyewe, wakituchimbia kaburi wataangukia wenyewe. Kila ambacho watatamka juu yako wewe ambaye unasimama, kila ambacho watapotamka juu yako kitawapata wenyewe. Usiogope, usiogope kuitangaza habari njema. Usiogope katika shida, katika tabu. Angania msalaba, angania msalaba wa Yesu. Endelea kutangaza msalaba wa Yesu, kwa sababu wasiojua, maana kwa wanaopotea msalaba ni upumbavu. Ukisoma waraka wa kwanza wa Wakorinto sura ile ya kwanza mstari wa 18, kwa wale ambao wanapotea msalaba, maana yake msalaba ni upumbavu, lakini kwa wale wanaokolewa ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya Mungu, ni mamlaka, ni nguvu. Tumia nguvu ya Mungu uliyopewa, maana tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Kwa sababu gani? Unaenda kuna unakimbizwa usiku, ndoto za ajabu zinaandamana na wewe, haulale, hausinzie. Anza maombi ya vita. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mungu atakuokoa katika shida yote unayoipitia. Mikutano wanayoandaa wewe bila kujua hawatafanikiwa, kwa sababu Mungu kuangamiza. Kaka na dada, Yesu Kristo, narudia kusema tena, hajapungukiwa na nguvu, hajashindwa kuponya, hajashindwa kujibu, lakini niangalie jinsi ninavyoomba. Chunguza unavyoomba, angalia, chunguza moyo wako. Na ndio maana nimesema angalia, achana na manunguniko. Mungu apende manunguniko kabisa. Msamehe yule ambaye hujamsamehe, ila uweze kuomba, uweze kuomba na maombi yako uweze kupata kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Msamehe, acha kwenda kumnungunikia. Ni kweli ameukosea, ni kweli amekutendea maovu, lakini ondoa ndani ya moyo wako ili Yesu aende kuwa ndani yako, ili maombi yako aweze kupata kibali. Wewe baba, wewe mama, wewe kijana, wewe binti, uweze kufanikiwa, mlango ufunguke. Lakini kama kuna ambaye umemfunga, nawe umefungwa. Ikiwa kuna ambaye umemfunga, nawe umefungwa. Yesu Kristo hajabadilika, anawapenda wale ambaye wanampenda, na tukimpenda atatupa nguvu, atatujalia Roho Mtakatifu. Roho wake anatosha. Roho wa Bwana akiingia ndani yetu atatuongoza, atatuwezesha, atatusaidia, atatuombea, yale ambaye yote Mungu ametuandalia atatujalia, atatujalia. Turuhusu, turuhusu, turuhusu kaka na dada, ikiwa unaamini wewe ambaye umekubaliana, unakubali kubadilika, kuregea, kurejelea Bwana, unakubali kufanya toba na msamaha, basi rudilia maneno haya, rudilia maneno haya ambayo unaamuru kuanza upya kabisa. Rudilia maneno haya, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile ambazo sizifahamu. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uhai. Ninakubali kuanzia leo. Sema kuanzia leo Jumatano, kuanzia leo Jumatano, mwezi huyu, mwezi wa nne, Mwaka wa 2026, muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugenini, maana yake hapa duniani, karibuni Bwana Yesu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, niongoze na uniwezeshe. Amina, amina, amina. Ongera sana wewe ambao umekubali kuanza upya tena, naye Yesu akupe nguvu, naye Yesu akuwezeshe, naye Yesu afungue milango yako yote. Tunaenda kuomba kwa yule aliyo tayari. Basi kwa ni mgonjwa, weka mkono wako maana ambapo unasikia maumivu, maana ambapo unasikia unaumia, maana ambapo kama ni tumbo, kama wamekwambia kiumbe kimo ndani yako kiko sawa, ikiwa ni tasa, ikiwa kila mmoja omba kulingana na shida lako na hitaji lako. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mtoto wako wa kiume na kike amekuja mbele zako. Tunakushukuru kwanza kwa ajili ya ujumbe na neno ambao umetulisha katika siku ya leo. Achia neno hilo likae ndani ya mioyo yetu, lete matunda ya kudumu, na tunakutukuza, tunakuhimidi. Muda na sai basi tunawaleta watoto wako ambao ni wagonjwa, walio hospitalini, walio manyumbani, mahali popote walipo. Kuna ambao wana madonda, kuna ambao presha imepanda, kuna ambao anasumbuliwa na estoma, kuna ambao muda na sai magonjwa ya mahene, kuna ambao wanasumbuliwa maana kiumbe kimo ndani ya tumbo hakiko sawa, kuna ambao ni watasa, kuna wengine Bwana mimba zinaingia zinaporomoka mara kwa mara, machozi yanatoka. Yesu wa Nazareti, maana wewe kama neno lake linavyosema, wewe ambao unaokoa nao kucha ni wewe Bwana Yesu. Nyosha mkono wako moja na saa hii, achilia damu yake ikatiririke kwa wale ambao wanaungana na kuomba wakiamini, wamekubaliana na wewe, wamekubali kujirekebisha. Haijalishi ni magonjwa ya mahene, haijalishi ni magonjwa ya kasa, lakini Bwana Yesu kwako kuna uzima, maana uzima unapatikana kwako. Neno lako linatosha Bwana Yesu. Nasi tarabasakra bashirabasakra bakatoboshirabasakanda rabashirobosaka libokotarabashirabasakandroboshirabasaka bokotoroboshirabasako rikandarabashirabasako. Yesu anaenda uponya, Yesu anaenda kufungua, Yesu anagusa tumbo lako. Haijalishi madonda, amemaliza shida, amemaliza muda, miaka zalika. Maganga wamekwambia kwamba iwezekane, madaktari wamekwambia magonjwa hatuyaone, lakini wewe unasikia maumivu. Yesu enda ugusa, enda ugusa mgongo wako, aguse mikono yako, aguse tumbo lako, mbavu zako, aguse shingo lako, aguse macho yako. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ile damu ya Getsemani, ile damu ambayo imetiririka muda na saa ikachezeresha ndani yako wewe mama uliye mjamzito, maana jua haijalisha amekuambia kwamba haitawezekana, hautajifungua mtoto aliyo salama. Na achilia uzima muda na saa hii. Yesu amerekebisha, Yesu amerekebisha kiumbe kimo ndani yako. Ende utembee Bwana Yesu, na wengine mimba zinaingia. Hakika mama huyo nalia, hakika mimba tatu zimeporomoka, zimeporomoka, wengine meporomoka, wengine meporomoka 10, wengine wanalia, wanaona kwamba wapate mtoto tena. Jisirihishe Bwana Yesu. Yesu anaenda ufinyanga na anaenda utengeneza. Asante Bwana Yesu. Kuna damu ya Yesu inaenda kudondoka, kuna damu ya Yesu inaenda kutengeneza, kuna damu ya Yesu inaendelea kuregesha, kuna damu ya Yesu inaendelea kuregesha, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu ndio fungua na tumbo za watasa ambao ni tumbo zimemaliza miaka 10, wengi wamemaliza miaka 5, wamefanya ndoa, wamefanya harusi, wamekutegemea, wamekusherekesha. Rika sakrabashirabakota rika sakrabakata rasakata bosakata randorobosakata rokosakata, kwa jina la Yesu na yamuri yo tumbo ya mama Huyu iweze kufunguka muda na saa hii. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewafungua. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umefungua tumbo zao. Asante Bwana Yesu, na kemea ile roho ambaye kila mara inaharibu mimba, mimba inaingia inaporomoka, na iharibu kabisa kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, na haribu kabisa hiyo roho ambayo imesambara ndani ya familia yako, ndani ya mkoa wako, naponda kwa jina la Yesu, naponda kwa jina la Yesu, na ikanyaga kwa jina la Yesu, ikuachilie kabisa, ikuachilie kabisa, ukuwe huru. Asante Bwana Yesu, endelea kuwatembelea Bwana, endelea kuwatembelea wanaolia kwa ajili ya uchumi, wanahitaji kazi Bwana Yesu wawezeshe, wanahitaji kusoma, wanahitaji kodi. Mungu enda utembelea mmoja baada ya mwingine. Tunaomba tena kwa ajili ya amani, tunaombea Israeli takatifu, tunaombea Bwana mataifa yaliyo na vita. Mungu achilia amani. Yesu wewe ndio ni amani, amani tunayohitaji inatoka kwako, maana sio kwa binadamu, maana sio kwa wafalme, maana sio kwa waraisi, maana sio kwa wafalme, lakini amani ya ukweli anatoa kwako Bwana, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Hatuna jina lingine tumepewa, ni jina lako Bwana. Jisirihishe ndani ya watoto wako, kila mmoja mujibu na yeye ambaye hajayaomba mujalie Bwana Yesu, ambaye amejinyenyekesha bara kosaka rikasaka rota saka rikorobokota rakasaka rabakanda rabasaka roboshirabasako rokoshirabasaka rikandirabashirabasaka torobo ronderabashirabasaka robo. Jalia kila mmoja Bwana Yesu ambaye ameamini na kuomba, kila ambacho amekuomba mujalie Bwana, na yule ambaye anahitaji amani ndani ya familia yake, regesha amani, mwanga ukaangaze. Asante Bwana Yesu. Tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, amina. Basi kaka na dada, endelea kuomba, endelea kusimama imara, enda kumtumaini. Haijalishi unayapitia magumu, lakini na kuomba usikate tamaa, lakini endelea kuomba na kumtumaini Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu, na Mungu atakujalia neema, na Mungu atakupigania hakika hadi utakapoona kwamba saa yake na siku yake ikifika, utakuwa na furaha na kushangilia na kumshukuru. Ubarikiwe sana. Twende kuombeana. Mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu, tutatenda dhambi kamwe. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Amina.